Mungu anapokuponya huwa hakuwachi utembee kiholela ama unavyotaka mwenyewe. Mungu anapokuponya lazima akupe masharti ya kuhakikisha kwamba haurudi tena katika shida uliyokuwa nayo. Sasa nisikize vizuri. Kuna watu ambao wanadhani kwamba Mungu anahusika na kutunza miujiza yao. Na ndio maana watu wengi tunawaombea hapa, tukishamwombea anaacha na kanisani, anaenda kuendelea na uchafu wake alionao. Na baada ya hapo unashangaa amerudi kwenye ile changamoto. Nilishakushuhudia siku moja hapa kanisani nikakwambia hivi, kuna mahali ambapo nilifuatwa kwenda kuombea mtu alikuwa amezimia, alikuwa amekufa. Tuseme tu alikuwa amekufa. Kwa sababu alinyamaza kuanzia saa 3 ya usiku. Saa 3 ya usiku. Wakahangaika, walivyoweza kuhangaika, yupo kimya. Mapigo ya moyo hayasikiki. Mpaka asubuhi hakuna kinachoendelea. Amenyamaza kimya. Sasa watu hawa ni wapagani, ni watu wa dini. Dini fulani siwezi kuitaja hapa, dini fulani. Wakamwita mchungaji wao ili kwamba wasaidie, lakini ikashindikana, ngoma haiamki, kimya. Sasa mtu toka waambia kwamba nenda kwa mchungaji Isaac kamwombe aje kusaidia. Asubuhi mapema mapema saa 12 nikasikia mlango unagonga. Kwa aliyekuwa kwanza kutoka alikuwa ni mke wangu. Akamsikiliza huyo mama aliyekuja kunifuata kwamba tuna binti yuko nyumbani amezimia toka jana usiku mpaka sasa hivi hajaamka. Kwa hiyo tumemfuata mchungaji aende atende akatusaidie kumwamsha. Hivyo upendo, mtu aliyekufa anaamshwa au anaenda kuzikwa? Haleluya. Mtu aliyekufa anaamshwa ama anakwenda kuzikwa? Wanasema kwamba tumemfuata mchungaji aende akamwamsha. Akasema asante Yesu kwa kuwa wametambua kwamba aliyekufa anaamshwa. Maana maandiko yanasema kwamba waliolala mauti wataamshwa siku ya mwisho. Mama akaja akaniambia kwamba kuna tende imepatikana hapo. Nikaenda mpaka kwa hiyo familia. Kakuta binti yuko chumbani. Wanangoja tukupeleka taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji ili awasaidie kukusanya watu. Apelekwe malaloni. Maana ameshanyamaza. Huko siku zimia huko toka saa 3 ya usiku mpaka inafika saa ngapi? Mpaka inafika saa 12. Au si Mike? Au unanisikiliza? Haleluya. Kwa hiyo kilichofanyika nini? Nimefika mahali pale nikamwambia kwamba mtoeni nje. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia kwamba mtoeni nje. Baba na mama wakasaidiana kumtoa nje. Fika pale sebuleni. Ni mlaini kabisa, ni mlaini kabisa. Kwa hiyo nilichokifanya, nikaanza kwanza kuambia habari za Yesu. Sina haraka, maana najua aliyotamka. Kaanza kuambia habari za Yesu. Nikamwambia jamani, muujiza wa kwanza katika maisha ya mwanadamu ni kusalimisha maisha kwa Yesu. Huo ndio muujiza wa kwanza. Na baada ya kumaliza kuongoza sala ya toba, nikamwambia kwamba sina haraka, nikamwambia nahitaji kuwaona kanisani. Ninahitaji kuwaona kanisani. Mimi nimemleta Yesu, sijaleta dini. Na dini haiwezi kuwa na msaada kwako. Lakini kama utamshika Yesu niliye naye atakuwa msaada kwako. Akasema kwamba tuko tayari. Mko tayari? Ndio, tuko tayari. Akasema kaeni pembeni ili nishughulike na hii ngoma yenu hii. Nikauliza jina la mtoto. Imegoma tena mic.
Nikauliza jina la mtoto, hakikisha imekaa vizuri. Na kama kuna mtu na shida naye, unapeleka jina lako kwa mganga, analeta maji kwenye karai ama kwenye beseni, kwa anamuita mtu huyo kwenye maji, anaonekana kabisa kwenye maji, anakuuliza kwamba ndio huyu, anasema huyo huyo. Kwa hiyo wachawi wanatumia jina. Baada ya kuuliza kwamba jina lake anaitwa nani, wakaniambia anaitwa fulani. Okay, sawa, imeshaisha, kesi imeisha. Nikaanza kuomba kwa kutumia jina lake. Sikiliza, hujanipata vizuri. Wakati Lazaro amekufa, Yesu alipofika mahali pale, alichokisema, Lazaro toka nje. Tuko pamoja? Akaita Lazaro toka nje. Na kama Yesu asingeita Lazaro akasema toka nje, wangetoka maiti wengi, si ndio? Wangetoka maiti wengi mno. Lakini aliyekuwa kusudiwa ni mmoja tu, ni Lazaro. Ndio maana akatumia jina la Lazaro. Muulize mwenzako, unatumia jina gani wewe? Wewe ndio Ndorobo? Haleluya. Lazaro aliposikia jina la Yesu akiwa ndani ya kaburi, Lazaro akaanza kutoka ndani ya kaburi. Na mimi nikamwita binti kwa jina lake. Wakati natumia jina lake kumwita, aliyekuwa amenyamaza, nikashangaa napiga chaka tena, sema ngoma imeitika hiyo. Nikaendelea kumwita kwa jina lake, kumwita kwa jina lake, kumwita kwa jina lake. Na baada ya hapo akarudi kwenye hali yake akiwa mzima. Na mimi nilichokifanya, nikamkabidhi kwa wazazi wake. Lakini kabla sijaondoka, nikatoa masharti ya kutunza muujiza, kwamba ili kwamba muujiza aliopata binti huyu dumu, msiache kuja kanisani, nina vitu vingi vya kuwafundisha. Wakasema sawa, tukaachana. Ibada ya kwanza alikuja binti peke yake, wazazi hawapo. Nikauliza wazazi wako wako wapi? Sema wameenda kwa shughuli zao. Nikasema okay, sawa. Ibada ya pili akaja binti. Ibada iliyofuata na binti akaacha kuja kabisa. Mwezi, miezi miwili. Ile hali ya kwanza yule binti karudi, akapigwa tena akanyamaza. Si kwamba niliomba mabaya. Tumesoma yeye Yohana sura 5:14. Angalia usifanye dhambi tena, lisije likakupata baya kuliko hili. Wakarudi kwenye maisha yao, ile hali ya kwanza ikarudi kwa kasi. Wakakumbuka kwamba uponyaji wa kwanza tuliupata wapi? Wakakimbia mpaka nyumbani. Kumbe mimi nyumbani sikuwepo, nilikuwa huko ofisini kanisani. Kaja kijana anakimbia nyumbani, sipo, kaelekezwa kanisani, akaja ana hema hatari. Sema yule binti, ile hali imerudi tena kwa kasi kubwa sana. Nikampa live kwamba huko mimi siji. Halo? Haleluya. Nikamwambia kwamba siji kwa sababu mnamfanyia mchezo Mungu wetu. Wakati natoa maelekezo ulikuwepo, wazazi wako walikuwepo, binti alikuwepo, alikuwa ameshamka, lakini mlipuuzia kufuata maelekezo, na ndio maana ile hali imerudi kwa kasi. Kwa hiyo huko siji. Usipojua namna ya kutunza muujiza ambao umeupokea, hali yako itarudi kwa kasi kubwa sana. Kuna watu ambao tumewaombea hapa, tumeshawaombea, lakini wanafanya mchezo kuja kanisani, na wengine wanapata matatizo, wanapata shida, magonjwa kwa sababu ya kutokuwa imara kanisani, kwa sababu ya kujituma kanisani.
Naongea na watu, si ndio? Pokea hii kama ilivyo, itakusaidia. Hata kama inakuumiza, ipokee. Leo upo kanisani, kesho haupo kanisani, na unajua kabisa kwamba unapita kwenye changamoto, unakuwa mtu wa design hiyo. Kutunza muujiza inahitaji gharama. Kuna watu ambao walifunguliwa wakafanya mchezo kuja kanisani, wakawatii ndugu zao wanaowazuia wasiende kanisani, wakakubali kwamba sitaenda kanisani, kwa wamerudi ndani ya changamoto. Maandiko anasema angalia usifanye dhambi tena, lisije kukupata baya zaidi. Kama bado mkono unao, nataka kuona mkono wako. Kutunza muujiza wako. Usidhani kwamba Yesu anapokuponya ndio imeishia hapo. Unawajibika wewe kutunza muujiza. Lakini pia tuliyemsoma huyu, maandiko anasema hivi, Yesu alimkuta hekaluni, ameponywa kule, lakini Yesu alipokuja hekaluni akamkuta ameshafika tayari kwa kumwabudu Mungu. Kama naongea na watu hapo kanisani, hebu punga mkono niuone. Mambo ya kuzingatia ili muujiza wako usiondoke. Mambo ya kuzingatia ili muujiza wako usiondoke. Maana muujiza una tabia ya kuondoka. Muujiza una tabia ya kuondoka. Hasa ili kwamba usiondoke, yako mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza la kuzingatia, jiepushe na dhambi. Yohana ile sura ya 8 na mstari wa 11. Yohana 8 ule mstari wa 11, maandiko yanasema hivi. Yohana 8:11. Yohana 8:11, ili tupate picha nzuri. Ili tupate picha nzuri tuanze na hapa. Tuanze mstari tu wa kwanza, twende mpaka ule mstari wa 11. Tuanze na mstari wa 4. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake. Nitarudia ule mstari wa 5. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Na waliposikia wakashtakiwa na dhambi zao, wakatoka mmoja mmoja, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Mambo ya kuzingatia, jiepushe na dhambi ili muujiza wako udumu. Hapa kuna watu ambao wanamfumania mwanamke aliyekuwa anazini. Sasa swali langu ni hili, ina maana mwanamke huyu alikuwa peke yake, hakuwa na mwanaume? Alikuwa na mwanaume.
Lakini walimnasa tu mwanamke. Inawezekana hii njembe ilikuwa ni babe, iliwashinda ama ilikimbia kwa mama ndo kanaswa. Sasa walipomnasa mama wakamkokota mpaka kwa Yesu. Wamefika kwa Yesu, wakamuuliza Yesu, katika Torati ya Musa, Musa alituambia kwamba tunapofumania mwanamke anazini lazima tumpige mawe mpaka afe. Yesu naye akainama chini akaanza kuandika kwa kidole chake katika nchi, katika ardhi. Wakazidi kupiga makelele. Yesu alipoona kelele zimezidi akainua uso wake namna hii, akawapa swali moja tu, mtihani mmoja tu, akamwambia kwamba asiyekuwa na hatia, asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumrushia jiwe huyo mama. Akarudi akainama chini na kuanza kuandika kwa kidole chake. Amekuja kuinua kichwa chake kwa mara ya pili, hakuona mtu hata mmoja. Yesu akamuuliza mwanamke, wako wapi waliokushtaki? Akasema wameshaondoka. Yesu akazungumza, hata mimi sikuhukumu, ila jambo la kufanya, usifanye dhambi tena. Tafsiri yake, ukifanya dhambi tena watakupiga mawe, watakuua. Ili uwe salama, ishi maisha matakatifu. Kwa hiyo, ili muujiza wako udumu ndani yako, ili muujiza wako utunze, ukae vizuri, lazima ujiepushe na dhambi, uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Sikiliza, ziko dini ambazo hazifundishi kuhusu kutunza maisha ama kuwa mtakatifu. Kwa zinajali tu, ili mradi unapeleka sadaka, unapeleka mafungu, lakini habari ya maisha yako hawahusiki. Wako mitume, wako manabii, wako wachungaji na kadhalika, ambao hawahangaiki na maisha yako. Lakini Yesu alikuwa anahangaika na maisha ya watu, anaelekeza watu kwamba usifanye dhambi tena. Na mimi nasema ikiwa Yesu amekuondoa kwenye changamoto, kwenye dhambi zako, ameondoa magonjwa yako, hakikisha haufanyi dhambi tena. Hili ni jambo la kwanza la kuzingatia. Na kama ulipenda dhambi, ulipenda vitu vya hovyo hovyo, sasa Yesu ameshakuwa sehemu ya maisha yako. Usimchanganye Yesu na dhambi. Weka mbali dhambi zako, simama kwa Yesu, tetea jina la Yesu. Uwe tayari kupambana na dhambi siku zote za maisha yako. Usiruhusu mlango wa dhambi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili la kuzingatia, jitoe kikamilifu. Jitoe kikamilifu kumfuata Yesu na kumtumikia. Jitoe kikamilifu kumfuata Yesu na kumtumikia. Hilo ni jambo la pili la kuzingatia. Jitoe kikamilifu kumfuata Yesu na kumtumikia. Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kumfuata Yesu. Nimeweka point ya kumfuata kwa sababu kuna watu ambao wanamfuata tu lakini hawamtumikii. Wanakuwepo tu ni kama watu ambao wamepitiwa njiani, wamepitiwa na upepo, hawaelewi wanakwenda wapi, wanaenda kufanya nini. Kuna watu wa jinsi kwamba mimi nimeokoka tu, mambo mengine sina habari. Ukimwambia kazi za kanisani, mimi nimeokoka tu, mambo mengine pangeni wengine. Ukimpanga huduma anasema mimi nimeokoka tu, nimekuja kusali tu hapa, vitu vingine hapana. Wako watu wa namna hiyo, na ndio maana mchungaji anapotangaza michango kanisani, ikiwa kuna mtu ameokoka tu, amemfuata Yesu peke yake, atakimbia kanisani, ataondoka. Maana yeye anahisi kwamba hakuja kutumika, hakuja kutoa michango. Hapana. Unapomfuata Yesu lazima pia ujitume kikamilifu kumtumikia, ujitoe kikamilifu kumtumikia. Kama ulipokuwa unamtumikia shetani, kama ulivyomfuata Shetani kabla ya kuokoka, ukamtumikia, ukatoa mali zako, ukatoa muda wako. Hata kwa Yesu pia lazima ukubali kutumika pamoja na nguvu zako, utumike pamoja na mali zako, utumike na kila kitu ambacho amekupatia. Kitabu cha Luka ile sura ya 8. Kitabu cha Luka ile sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili mpaka wa tatu. Andiko nasema hivi, kitabu cha Luka ile sura ya 8, tusome ule mstari wa pili mpaka wa tatu. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kuna Mariamu hapa ambaye alikuwa na pepo saba. Mariamu alikuwa na pepo saba wapo ndani yake, lakini Mariamu alipokutana na Yesu, Yesu akamwona Mariamu anateseka na hangaika, mapepo yanampigisha kwata, hapumziki. Yesu akayatoa mapepo ndani ya Mariamu. Lakini mwingine aliyetajwa pale ni Yohana, naye alikuwa na changamoto katika maisha yake. Maandiko yanasema na wengine wengi ambao waliponywa magonjwa yao, na baada ya kuonekana kwamba wameponywa, wamefunguliwa, wakaona kwamba hakuna namna ya kutunza muujiza ambao tumeupokea isipokuwa ni kujitoa kumtumikia Yesu na mali zetu. Kuna watu hawanielewi sawa sawa. Turudie kusoma ule mstari wa tatu. Ule mstari wa tatu anasema hivi: na Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Yohana mkewe Kuza na Susana, hawa ni miongoni mwa watu ambao walitendewa miujiza, waliponywa, na baada ya kuponywa wakaanza kumhudumia Yesu, wakaanza kutumika kwa Yesu. Hawakurudi nyuma katika utumishi kama wewe ulivyorudi nyuma, kama wewe ulivyokunja mikono yako, kama wewe uliyesusia kazi, kama wewe ulivyoponywa ukajiona star, ukajiona nafaa, ukajiona ni mtu wa tofauti na wengine. Hawa walianza kutoa mali zao, walianza kumhudumia Yesu kwa mali zao. Ndio utumishi walioufanya. Lakini lengo la utumishi wao ni nini? Ni kutunza muujiza ambao Yesu amewatendea. Kama bado mkono wako nao, nataka kuona mkono wako. Asante sana. Lengo ni kutunza muujiza. Yesu alipoona ya kwamba watu hawa wanatumika na mali zao, akazidi kuimarisha ulinzi katika maisha yao ili magonjwa na mapepo yasiwarudie tena. Kwa hiyo Yesu anapokutoa mapepo, anapokuponya, anapoona unajituma, unajitoa kutumika, anaimarisha ulinzi kwako ili mapepo na magonjwa yasirudi kwako. Lakini usipofanya hivyo, Yesu hawezi kuweka ulinzi kwako. Hana jingine la kufanya kwako. Kwa hata ile hali inapoachiliwa kurudi kwako, inafika inaingia tu pasipo shida. Pasipo shida inaingia tu.
Kuzingatia ili kutunza muujiza wako. Ishi maisha matakatifu, jiepushe na dhambi, lakini jitoe pia kumtumikia Mungu kikamilifu. Usifanye mchezo katika kutumika. Usifanye mchezo. Na tena jifunze kuwa kihelehele katika madhabahu ya Mungu. Hata kama wengine wanasema ya kwamba anajipendekeza madhabahuni, anafanya, usijali, usisikilize maneno ya watu, maana kila mmoja anafahamu ametolewa wapi na Mungu. Yesu alikukuta wapi akakuokoa. Wewe unajua, mwingine hajui. Kwa unaposikia maneno ya wambea ndani ya kanisa, maana hata kanisani kuna wambea. Mwangalie mwenzako, muulize, sio wewe kweli? Muulize, sio wewe kweli? Haleluya. Wambea kanisani wanapoinua midomo yao, wanaporefusha midomo yao kusema anajipendekeza huyu, mara anafuta viti, mara anafanya kanisani, mara sio anafanya nini, mara anafanya hiki, au anapojipendekeza. Wewe umekuja jana tu hapo unakuwa kielele namna hii. Wewe si ziba masikio yako, maana humtumikie mchungaji, unamtumikia Mungu. Kwa kielele huyo anayekudhoofisha, achana naye. Tena ikiwezekana mwambie rudi nyuma shetani. Haleluya. Ndio kuna watu kwenye Biblia waliambiwa rudi nyuma shetani, akina Petro. Maana huwazi yaliyo ya Mungu. Kwa hata anayekwambia unajipendekeza hawazi yaliyo ya nani? Ya Mungu. Ibilisi amemjaza vitu vibaya. Yesu asifiwe sana. Kiwete aliyeponywa hakuwa na muda wa kurudi nyumbani. Matendo ya Mitume sura 3 na mstari wa 7 mpaka wa 9. Tuko katika eneo la pili. Eneo la pili ama jambo la pili la kuzingatia. Kiwete aliyeponywa katika mlango wa hekalu hakuwa na muda wa kurudi nyumbani. Na baada ya kuponywa aliingia ndani ya hekalu huku anarukaruka na msifu Mungu. Tafsiri yake ni kwamba alitambua nani amemponya na akaona kwamba ni bora nijitoe kwake aliyeniponya. Ndio maana alianza kumsifu Mungu, alianza kurukaruka ndani ya hekalu. Huyu mtu, sikiliza, unaposoma maandiko sawa sawa, amezaliwa akiwa kiwete mpaka anafikisha miaka 40 ni kiwete. Kwa hakuwa mtu mdogo huyu, miaka 40. Soma maandiko sawa sawa. Matendo ya Mitume ile sura 3 mstari wa 3 wa 7 mpaka wa 9. Miaka 40 amepindana, hawezi kutembea. Kwa alipiga mahesabu miaka 40 ameipoteza bila kutembea kwenda popote pale. Akasema sasa kwa kuwa nimepona namfuata Yesu na kumtumikia Yesu. Mambo ya kuzingatia ili kutunza muujiza. Ujitoe kumtumikia Mungu katika eneo ambalo unasukumwa na Roho Mtakatifu kutumika. Tumika kwa nguvu zako zote, na wala mtu awaye yote asijaribu kupunguza spidi yako ya utumishi. Leo sisi hapa tumeamua kwamba baada ya ibada hii tutapata piga maombi, baada ya maombi tunakwenda kutangaza injili stendi. Kwa nini? Tunajua Mungu ametutoa wapi, tunafahamu. Na ungeuliza historia ya maisha yangu nilikopita, ungeshangaa. Kwa ndio maana kila wakati situlii, niko tayari kutumia hata fedha zangu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maana pesa sio kitu, ni makaratasi tu. Niko tayari. Lakini mwingine ukimwambia tumie pesa zake kwa ajili ya injili hakuelewi. Sema nimeokoka mimi, pesa hapana. Usiguse pesa mchungaji, hapo ni kitu kingine hicho. Acha kabisa. Tunakosa utulivu. Tunatamani kutumika kwa sababu tumeponywa.
Nikifia kwenye injili sawa, nikifia madhabahuni sawa, lakini najua Yesu alikonitoa. Ni muhimu nimtumikie ili kulinda muujiza alionipatia. Haleluya! Na wewe kama unajua Mungu alikokutoa, usimwangalie mtu, utunze muujiza wako, jiepushe na dhambi, tumika mbele zake kwa kujitoa pasipo kumwangalia mtu.